Kutoa uhalali wa vibali vya wachezaji wa kila timu. Leo Ateba alikuwa anasema Baka ni nani? Tumuulize, umemuona Mzanzibari? Atujibu. Alafu wasio wanaongea kabla hawajakutana na mtu unayecheza naye. Wao kazi yao Bunju kuchezea Maputo, sisi kazi yetu wapi kufanya mazoezi. Yeah.
Tumeona mashabiki wa Simba wanalalamika kuhusiana na mwamuzi Ramadhani Kayoko kama hakutenda haki. Una comment juu ya mwamuzi Ramadhani Kayoko?
Wanacheza dhidi ya Azam. Azam hawakuwa na pa kusemea. Alikuwa anacheza Elisasi. Haukusikia Azam pembeni wanalalamika. Swala mpira kupoteza unamrudia marefari. Tutoke huko, marefari wetu ni ugonjwa usiotibika. Kayoko kabeba, kwa nini wewe dakika 90 hujaperform? Yaani sasa hivi wakituletea kelele za marefari, wafungue akademi yao ya kuwafundisha marefari wachague. Kwani 24 hours before game jina si lilitoka Arajiga? 24 hours before game jina lilitoka Arajiga, ilikuwaje akapewa Kayoko? Vierere vyao, miwasho yao kwenda bodi ya ligi kumchagua Kayoko, sisi haituhusu.
Unazungumziaje kiwango cha Maxi Mpia Nzengeli?
And the Osborne of God. Yule kwanza ni most expensive player in our league.
Max Nzengeli.
Ana mechi nne mfululizo. Mechi nne mfululizo anafunga. Wewe uogopi? Ushtuki. Niliwaambia mechi ya leo inaamua.
Ulikuwa ni mchezo mgumu sana kwa
Unamlazimisha Hamza kucheza.
andaa kwenye mechi ya leo. Tazama mchezo kwa vikosi vya timu zote mbili kwenye eneo la mechi
Amelala masaa
masenta mbili.
Mpira una tunasema ni development, na development is the complex phenomena. Utapata ndani tamu na ndani chungu. Kinachoniuma zaidi itakuwa historia ile tumefungwa wakati wa uchaguzi, yaani wakati ule wa nani unaona anavyonitambia. Lakini nikwambie hivi, mimi mzee wa saluti nina historia nzuri dhidi ya hawa. Nimeshawahi kumfunga mara 5 mfululizo, yeye bado hajanilipa. Sawa, mwaka 2004 nimemfunga mara mbili kwanza mfululizo, 2004 2005. Kama mtakumbuka game ya kwanza alianza kutangulia mchezaji wao anaitwa Pichu Kongo. Huyu mtoto bado aomba mbumbua asijia nya. Huyu bado.
Yaani unajua bwana,
Si
anavyoongea hivyo ndo Ateba alikuwa anaongea wiki nzima, Baka anamwangalia.
kwanza
Na mimi mrudishie mic niendelee kumwangalia.
no, sikiliza. Najaribu kuwapa watu fact na ulumbi ulumbi kwamba wanachofanya hivi. Nimekubali. I think you have to appreciate of what people they are doing.
Akakubali.
Huu ni mchakato, na katika mchakato lazima kuna ndani tamu na ndani chungu. Ila historia kwamba watu walikuwa hawajui nini, huyu nimeshamfunga mara 5 mfululizo.
Yaani hali mzuri unakubali kupigwa siasa.
Mwaka kocha alikuwa, jamani, data si zipo, kocha alikuwa anaitwa.
Hiyo ni siasa. Tuongelee mechi ya leo.
Kwa hiyo hilo hapo nimeisha.
Tuongelee mechi ya leo. Kama ana cha kuongelea mechi ya leo, amuongelee basi hata Kayoko. Wengine nimesikia wanamuongelea Kayoko.
La pili nikwambie, of course katika
Yeye anaongelea rekodi za nini? Amuongelee Kayoko.
nimeona dabi ambayo ilikuwa ni nzuri. Of course nimeona dabi ambayo ilikuwa ni nzuri, ilikuwa ni dabi ya kuvutia. Actually hata mimi mwenyewe nilikuwa na, kwa mpira unaoona nilikuwa naona kama hii game inaenda suluhu. Yes, kwa sababu mimi najua mpira. Ila kuna huyu kidogo ana ushabiki. Lakini imetokea nimefungwa. Yes, nimekubali nimefungwa.
Umefungwa mara 4 mfululizo, nyosha maelezo.
Na mimi nishakufunga mara 5 mfululizo.
Achana na historia, tunaongelea currently.
Yaani wewe una historia ambayo mimi ambayo umeshanipita.
Tunaongelea currently.
Wewe ulinifunga 5, mimi nishakufunga 6.
Wewe umenifunga mara 4 mfululizo, mimi nishakufunga mara 5 mfululizo.
Maxi Nzengeli kawafunga goli la ngapi leo?
Alafu kuna uongo mwingine ambao umetokea humu, eti man of the match Max Nzengeli, huo uongo.
Ni nani man of the match?
Yes, Leonel Christian Ateba Mbida. Hiyo inayojulikana, lakini wameona
Mchezaji aliacha majukumu ya kushambulia akaamua kwenda kumkaba Clement Mzize.
kwamba kafunga ndio akampa man of the match. Lakini nimeona mchezo mzuri. Lakini kuna mtu mmoja badala awe beki akawa sasa Van Damme anaruka ngumi.
Wewe mzee unajua mpira. Wewe mzee unajua mpira. Yaani
Yule Baka. Sasa angalia Chama alivyoingia. Aligusa mpira hivi.
leo hawezi kuongelea mechi ya leo.
Chini ya Mungu. Yaani mpira wote mpaka najiuliza hivi yupo hayupo.
Umeona? Yaani Chama bado anawauma. Ongelea hata Kayoko basi blaza useme katubeba.
Lakini mpira ulikuwa mzuri, tumefungwa, tutaenda kujipanga. I think wakati mjao hata nyinyi mara 5 ulifungwa mara 5 mfululizo ukajipanga.
Mara ya nne hii mnajipanga mzee. Sisi tunataka mpange mpaka
Si ndio hivyo? Lakini
Kelele nyingi zimekuwa
mvunje timu.
la mwisho,
kwa Kayoko, na wazungumziaje?
hapana, katika watu ambao inatakiwa waheshimiwe ni Kayoko.
Ana akili huyu.
Kwa sababu gani? Kacheza leo, kachezesha vizuri mno, lakini ni makosa madogo madogo ambayo yanatokea katika mpira. Unapomhoji mzee wa saluti, ujue unamhoji mtu ambaye anajua mpira. Usimhoji kama huyu hapa oya oya.
Oya, tulishakwambia huyu akifungwa zitakuja politics.
Sawa. Kwa hiyo amecheza vizuri, amechezesha mpira vizuri.
Kinachoendelea ni politics. Amechekesha.
Yes, kwa hiyo mimi nampongeza na niwapongeze watani, wameshinda. Sawa, wameshinda.
Ewa, yaani hilo ndio neno ambalo mimi nilikuwa nakaa nalisubiria hapa.
Lakini of course tunarudi, tunaenda kuangalia kipi ambacho tulikwama, tuboreshe ili tuendelee na wakati mwingine.
Pointi ngapi ya gepo mtani?
Lakini kingine cha kuzingatia, topic isiwe Yanga kushinda, hapana. Topic iwe uchaguzi 2024 Novemba 27 tuna uchaguzi wa serikali za mitaa, wapige kura.
Wakapige kura.
Kwa hiyo hilo ndio jambo la msingi, ndio jambo la msingi, ndio jambo la msingi, sio la Yanga.
Watu wakapige kura mtani. Simba msije mkaona, unajua bwana, kesho ndio siku ya mwisho kujiandikisha.
Ndio jambo la msingi. Hey.
Simba msije mkatoka na maumivu hapa mkashindwa kwenda kujiandikisha.
Hey. Hapana, jambo la
Muende mkajiandikishe, kesho ni siku ya mwisho, deadline.
of course na Novemba 27 twende tukapige kura. Jambo la topic isiwe Yanga kushinda, topic iwe Novemba 27.
Sawa, kuna watu wanalalamika, wanamlaumu Kamara. Wanaona ni makosa golikipa ndo ameruhusu goli ile kufungwa. Kwako ulivyotizama lile goli, unaamini Kamara amehusika?
We have to respect professionalism. Yani inatakiwa tuheshimu. Yani cha kwanza inatakiwa tuheshimu professionalism. Mimi professional yangu si kudaka. Mimi kazi yangu na nikutaga pale na print matisheti na kudarizi kwa shughuli mbalimbali. Shughuli ya kudaka ni yule ndo kazi yake. Kwa hiyo kuna wakati mwingine mtu analaumu ukimweka. Sisi waga tunaandaaga zile mechi za bonanza zile, waga tunaandaaga Simba washabiki. Sasa tukiambia jamani chezeni, mtu anapanda moja anarudi, upepo umekata. Lakini Pimpin Kamara game nzuri, lakini niseme leo hii mtani niseme ni mpata mpataye, yani ni bahati nasibu. Nadhani unaona kabisa kila mmoja kama anajua mpira alikuwa anaona kabisa hii game inaenda kuwa suluhu, inaenda kuwa draw, unaona. Lakini ni kunguru kumnyea binadamu ni ndondokela, yani akipita kunguru juu akimnyea tu ndondokela. Yes, so eti kwamba kunguru amekaa tu kule tena anamwangalia yule, hapana. Imefungwa goli la ndondokela, lakini of course niwapongeze. Yes.
Last one, sababu ya Chama ndio imeenda kukupeni.
Chama hajagusa mpira tafadhali.
Yaani unapoongelea Chama unamuumiza sana, achana na stori za Chama.
Chama ameingia, mimi nikawa naangalia touch anasogea, hajagusa mpira.
Bwana Simba wataongea sana, watajinadi sana. Mtani, kama unamtegemea yule Karabushe mwa, kama ameshajiandikisha mpaka niko na mama hapa, niko live na mama.
Hey. Kwanza mshajiandikisha. Yes.
Kama yule Karabushe mwa unamtegemea msimu wewe mchezaji wa substitution, mchezaji wako akiumia, nenda akamrudishe Kennedy Juma mapema sana.
Unatupangia.
Wewe mchezaji hata wewe mwenyewe ungeingia kule ulikuwa una clear. Uzuri wewe unajua mpira.
Mimi
Beki anaongoza kwa kutoa maboko. Kamara utamlaumu sana. Lakini Kamara leo amewasaidia majamaa pia. Kuna moment kawasaidia.
hajasaidia, amefanya shughuli yake. Yule analipwa mshahara, anafanya shughuli yake jinsi ambayo inamweka pale.
Sasa bwana Simba tutaendelea kuwafunga.
Tena vipi?
Mimi kila siku nakwambia huyu ni mwembe wangu wa nyumbani. Muda wote na hakuna timu nimelifunga magoli mengi kuliko Simba.
Sikiliza. Mimi 1976 77 nimemfunga goli 6 huyu.
Analeta historia. Mtani mara ya 4 mfululizo. Oya kwanza tuongee vitu currently.
Na mimi nimekufunga mara 5 mfululizo 2004 2005 kocha akiwa pili.
Rekodi utakuja ofisini tuongee. Simba nimeambiwa mechi kabla ya hii alidraw 2-2 na Coast. Mechi hii tumeshamchabwanga akapoteza alama zote tatu muhimu. Nimeambiwa kesho na kesho kutwa ndo anapumzika. Siku inayofuata naambiwa uwanjani atakuwa Mbangula, naambiwa atakuwepo na yule Samson nani sijui yule.
Unaambia na nani?
Na naambiwa uwanja ni Sokoine. Hao watu mpaka wanafika mzunguko wa 15 wali mzuri. Maji na mafuta vimejaa. Sio watakuwa nyuma yetu kwenye msimamo. Watakuwa Wanapata pressure kubwa sana ya Azam. Ni vile tu Azam wameanza vibaya. Hauna uzuri wowote kama Hamza ameumia tu ushazidiwa kila kitu.
Ni mzuri. Bado niko vizuri, hali nzuri.
Uwanja umeinama, Hamza kaondoka mchezaji mmoja.
Pale kuna madogo wao, nani yule Baka alikuwa sasa amekuwa Van Damme, anacheza ngumi tu.
Tena
Alama 5 umeshapita mpaka sasa.
Gamondi ana roho nzuri.
Of course. Lakini tunasema he who laugh last, laugh longer.
Hula hula hula.
Yule anayecheka mwishoni ndio anacheka zaidi. Kwa hiyo hii ni marathon, tuangalie mwisho mwema ni upi.
Kwa hiyo draw ya Costa ilikuwa mtego.
Hata mimi nikiingia
Draw ya Costa ilikuwa mtego.
kusali waga nasema Allahumma bihusni hatima, wewe Mwenyezi Mungu naomba mwisho mwema, sio mwanzo mwema, mwisho mwema. Kwa hiyo tuangalie mwisho mwema, tuangalie utakuwaje, nani kama marathon, nani ambaye atawini basi.
Ngoja niwape siri.
Kwa hiyo ni hivyo.
Ngoja niwape siri.
Ndio.
Ngoja niwape siri. Kwanza kabisa Simba walishakufa misimu mitatu iliyopita na leo walileta misukule tucheze nayo. Umeona? Kwa leo tulikuwa tunacheza na misukule, tulipiga Simba, Simba tukawazika, tukawafikia, na leo misukule imekuja, tumewapiga misukule yao, tumefikia.
Yeah. Wewe mzee, kumbe mna misukule. Mna misukule.
Last one, mchezo kikweli ni kama kipindi cha kwanza kilikuwa ni cha Simba, walifanya kila
Kipindi cha kwanza dakika 30 za mwanzo, sitaki kukimaliza kile kipindi chote, wakati pale mwishoni uliona tulikuwa tunawapelekea moto. Sema tu dakika 30 za mwanzo Simba walikuja na mentality ya kushambulia zaidi, Yanga tukawa watumwa kiwanjani. Tuliwaacha tukaendelea kuwasoma. Mimi nilikuwa nawaambia watu jana baada ya press conference, nikamwambia mmeona alichokiongea Gamondi na alichokiongea Fadlu, mechi imeisha. Gamondi alikuja akasema 1 2 3, Fadlu akakwambia tu mchezo wetu sisi ni kwenda kushambulia. Kweli kaja umeona mchezo wa kushambulia. Gamondi alichokisema umekiona hujakiona? Sasa mechi ilishaisha jana. Nadhani tumpongeze pia Fadlu. Simba mimi nadhani alivyoumia Kagoma, ni kama kocha pia naye alikuwa ni kama kocha alikuwa yuko frustrated.
Akili hapa ndo akili sasa zinaanza kuja.
Ni kama lazima tuongee mpira, lazima tuongee mpira.
Mimi najua hapo.
Kaumia Kagoma ni kama ilikuwa ni, unajua ile Yanga ukitaka uifunge muumize Max Nzengeli. Yaani Gamondi unamharibu kwenye mifumo yake. Nadhani pia leo kocha wa Simba alikuwa amemuingia Yusuf Kagoma kama mchezaji wake moyo kwenye timu yake. Alivyoumia mapema Kagoma ni kama kocha sasa akawa anachanganyikiwa. Nimtoe nani, nimuingize nani? Ndio maana umeona substitutions za Simba zilikuwa sio za maeneo yale maalum. Anatoka Kibu wa kushambulia anaingia mwingine wa kwenda kukaba, au anatoka wa kwenda kukaba anaenda kwenda kushambulia. Nadhani pia Simba hiyo imewaharibu sana kwenye mechi ya leo. Kipindi cha pili pia tulivyoanza kuwapelekea moto pale, nilitegemea mimi, unajua timu za Tanzania zinahuzunisha sana. Juzi nilikuwa napiga story na mshikaji wangu, nikamwambia haiwezekani unajiita Simba, unajiita Yanga, unapiga kona tatu mfululizo, haupati hata on target. Simba wamekifanya hicho kitu leo, Yanga tumekifanya hicho kitu kwenye mechi iliyopita. Hata leo tulipata kona nyingine mbili mtawaliwa na tukashindwa kupiga hata on target. Sasa hii ni homework kwenye timu zetu za Tanzania, tunatakiwa kufanyia masahihisho kwenye hatua za kwenda kupiga mipira ya kona.
Akili ndo zinarudi sasa. Akili hapo ndo zimerudi. Mimi huyu namjua, huyu namjua.
Simba
Kuna wakati akiwa chale chale naona nani.
Ali, mimi ni mtu ambaye nasema ukweli. Simba tulivyokuwa tunawafunga hizi tatu mfululizo ni tofauti na ya leo. Ya leo unaona tumeshinda, lakini na wao nao kuna muda walikuwa wanatupelekea moto. Kwa hiyo wao tunawapa pole kwa sababu wamefungwa mara ya 4 mfululizo. Tunawaambia mtani pole, alama 5 tunazo, na mpaka inafika mizunguko 15 mtani utakuwa na gap la alama 10, utaweza kuzifikia. Kwa sababu mechi hii umeiandaa wewe.
Nimeshakwambia hii ni marathon, hii ni marathon.
Hii mechi umeiandaa wewe.
Sawa.
Kingine.
Kuna mechi ambayo inakuja mtani.
Hii ni marathon.
Kuna mechi ambayo mimi nitaiandaa, mabango utayakuta ya GSM, na hivi umpendi, utakuwa unaacha kucheza mpira unaangalia mabango ya GSM.
Yes. Hey.
Utakuwa unaangalia mabango ya GSM.
Tulia, acha twende tukajipange, tutaangalia tena wakati ambao unaokuja, lakini in short mchezo ulikuwa mzuri.
GSM mwenyewe inachawa tu sasa hivi. Magodoro yanachawa.
Even though we are defeated but we have played well and to show good performance. Asante sana, lakini kikubwa kuna ujumbe mzuri sana hapa, watu wakafanye nini?
Ujumbe huu hapa. Serikali za mitaa ni
Yes.